Mabumo kauliza kuhusu mafanikio na changamoto. Changamoto ya kwanza, baada ya Mheshimiwa Rais alivyozindua mwezi wa 4, tuligawa pikipiki 2000 tukawapa maafisa ugani. Cha kwanza ili boost morali ya maafisa ugani sana. Changamoto iliyopo ni administration, kwamba nimekupa pikipiki, najuaje kama wewe unaenda kufanyia kazi kijijini ama umeigeuza bodaboda? Kwa ndio maana serikali sasa imeenda phase 2 kufunga GPS na kuzifanyia geofencing na vile vile kuwapatia hizi extension management system ambazo naamini kwamba tutaanza kugawa mwaka huu na mwaka ujao wa fedha tutaweka kwenye budget ili maafisa ugani wote 7,000 tuweze kuwa monitor centrally, teknolojia inaruhusu na tutafanya namna hiyo. Kwa hiyo mimi naitazama kama waziri mwenye dhamana from the positive side kwamba maafisa ugani walikuwa hawana vitendea kazi, walikuwa hawana uniform. Serikali na sasa tunatumia 1 billion shilling kuwapatia uniform maafisa ugani wa nchi nzima. Tutawapatia extension kit, tutawapatia soil kits na scanner ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Sitaki kujadili changamoto.